Mbunge wa viti maalum anayewakilisha kundi la watu wenye ulemavu Hadija Taya maarufu Keisha ameiomba serikali kubadili sheria inayotumika katika mikopo ya 10% kwa vikundi vya wanawake, vijana na wenye ulemavu ili itoe nafasi ya kukopesha akina mama wanaolea watoto wenye ulemavu. Keisha ametoa ombi hilo akiwa katika kituo cha kulelea watoto wenye ulemavu cha Mlali kilichopo wilaya ya Kongwa mkoani Dodoma wakati wa ziara yake ya kutembelea vituo vya kulelea watoto wenye ulemavu. Amesema mkopo huo hutolewa kwenye vikundi na badala yake apewe mama moja moja, hasa wanaolea watoto wenye ulemavu ili waweze kujikwamua kiuchumi kwa shughuli ndogo ndogo.
Kufika kwenye kituo hapa kuleta mtoto ni 130,000. Unaweza ukaiona ni ndogo au unaweza ukaiona ni nyingi, lakini ukiona kazi ambayo inafanyika hapa, hiyo pesa ni kiasi kidogo sana cha pesa. Lakini hapo hapo kitu ambacho nimegundua pia, kuna baadhi ya wazazi pia hawawezi kumudu hiyo 130,000 kwa mwezi. Sasa kwa namna ya haraka haraka hapa nimefikiria kwamba bado serikali tunahitaji kubadilisha sheria ya mkopo ya halmashauri kwenye zile 10%, 4 ya vijana, 4 ya wanawake na 2 ya watu wenye ulemavu, kuweza kuwapa nafasi ya wamama ambao wanalea watoto wenye ulemavu wapate mikopo, waweze kujishughulisha ili hata waweze kumudu hii gharama ya kuweza kuwalea watoto, kwa sababu kukaa nyumbani akamlea mtoto mwenye ulemavu akiwa hana shughuli maalum ya kufanya ni ngumu zaidi. Kwa ni bora serikali ione haja sasa ya kuwapa hawa wazazi mikopo wafanye biashara ili waweze kupata msaada wa kulelewa au wa kupata huduma ya kiafya ya hawa watoto ambao ukiangalia kwa namna moja ama nyingine, kuna wengine ambao hawawezi kusoma kabisa na kuna wengine ambao wanaweza kusoma. Sasa kwa wale ambao hata hawawezi kusoma, hata malezi yake yanakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo nimeona mimi ilikuwa ni ziara yangu tu kuja kutembelea, kuona changamoto na kujua namna gani kwenda kuzisemea kwenye serikali ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, ili tuone namna gani ya kuendeleza jamii yetu, kusaidia jamii yetu iweze kuondokana na changamoto mbalimbali kama hizi. Nimeona kabisa kuna haja ya sisi viongozi kuwa tunakuja kutembelea maeneo kama haya, aidha ni mbunge ama ni waziri ama ni mtendaji wa serikali ama ni diwani, kufahamu eneo lako lina changamoto zipi ili tuweze kuzitatua. Naamini kwa pamoja sisi tunaweza sana. Na leo hii nimekuja kuwaletea pia na zawadi ndogo, lakini pia nimeleta na wheelchairs ambazo zitawasaidia baadhi ya watu ambao itawatosheleza. Kwa hiyo nashukuru sana kwa leo nilichokipata na nimeweza kushare na wenzangu na sikukuu hii ya Christmas pamoja na mwaka mpya. Naamini nitaleta faraja kwao, lakini pia naamini Mwenyezi Mungu ataendelea kunijalia zaidi ili niweze kuwa na uhai kuweza kufanya kazi yake ambayo amenituma kwa uzuri zaidi.
Basi baada ya kusema haya yote, nimshukuru Mwenyezi Mungu ya kuwa Mungu ajaribu kumpa nia njema ili aweze kutushughulikia masuala yetu ya watu wenye ulemavu na ampe afya njema, na pale alipokuwa amepungukiwa Mungu apende kumjaziliza siku zote na azidi kufanya kazi zake kwa ufanisi kabisa kwa ajili ya masuala ya watu wenye ulemavu, na awe mtetezi kwa watu wenye ulemavu.